Mwongozo wa kujifunza Biblia, Mei 17, siku ya Ijumaa. Hii ni Jifunze Zaidi. Angalia chati ifuatayo ya unabii wa majuma 70 na siku 2300. Unabii huo unaanza mwaka wa 457 kabla ya Kristo na kutabiri matukio yanayomhusu Masihi mkuu, ambaye kwake unabii huo wa majuma 70 umejikita. Ukiwa na msingi huo thabiti, unabii huo wa siku 2300 unaisha katika mwaka wa 1844. Kama ilivyokuwa kwa wanafunzi wa Yesu, William Miller na wenzake nao hawakuelewa kikamilifu maana halisi ya ujumbe walioutangaza. Makosa yaliyojengeka kwa muda mrefu katika kanisa yaliwazuia kufikia tafsiri sahihi ya kipengele muhimu katika unabii. Kwa hiyo, ingawa walitangaza ujumbe ambao Mungu aliwapa upeleke ulimwenguni, lakini kwa sababu ya kutokuelewa vizuri maana yake, walipata uzoefu wa kukatisha tamaa sana. Lakini Mungu alitimiza kusudi lake jema kwa kuruhusu onyo la hukumu litolewe kama lilivyokuwa. Siku kuu ilikuwa karibu, na katika uongozi wake watu walipimwa kwa mtihani wa wakati mahususi ili kuwafunulia kile kilichokuwa mioyoni mwao. Ujumbe ulikusudiwa kulipima na kulisafisha kanisa. Waliongozwa kuona ikiwa upendo wao ulikuwa umeelekezwa kwa ulimwengu huu au kwa Kristo aliyeko mbinguni. Walidai kumpenda Mwokozi. Sasa iliwapasa kuthibitisha upendo wao. Je, walikuwa tayari kuachana na matumaini na tamaa za ulimwengu huu na kukaribisha kwa furaha ujio wa Bwana wao? Ujumbe uliokusudiwa kuwawezesha kutambua hali yao halisi ya kiroho ulitumwa kwa rehema kuwaamsha wamtafute Bwana kwa toba na kujinyenyekesha. Maswali ya majadiliano. Swali la kwanza. Tunaweza kujifunza nini kutokana na uzoefu wa William Miller? Je, nyakati fulani Mungu hubatilisha ufahamu wetu usio sahihi? Swali la pili. Kwa nini ufahamu wa Danieli sura ya 9 aya ya 24 hadi 27 ni muhimu sana katika kuthibitisha uadilifu wa Biblia na uungu wa Kristo? Swali la tatu. Uelewaji wa unabii una jukumu gani katika mpango wa wokovu? Kwa nini unabii ni muhimu sana katika mpango wa Mungu? Mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya Mwongozo wa Kujifunza Biblia, hii ni siku ya Ijumaa, Mei 17, na leo tulikuwa tunamalizia somo letu tulilolianza, somo la saba la robo hii ya pili. Somo hili lina kichwa kinachosema Kutiwa Hamasa na Tumaini. Fungu la kukariri limetoka kitabu cha Isaya sura ya 25 aya 9. Huu ndio mwisho wa somo hili. Mungu akubariki. Usipange kukosa katika somo linalofuata, litasema Nuru kutoka Patakatifu. Kwa heri.